Naitwa Architect Yasir Costa, ni mwenyekiti bodi ya ushauri wa wakala wa barabara Zanzibar, ZANROADS. Kwa kweli kwanza nashukuru sana kwamba tumepata mwaliko huu leo kutoka TANROADS kuja hapa ili tukae pamoja tupitie mpango kazi ambayo watendaji wetu walipanga ili tupitie na tuangalie wamefikia wapi ili tuweze kuipasisha. Kabla hapo nafikiri labda nirejee nyuma kwamba mwaka jana tarehe 21 Novemba 2023 tulisaini mkataba wa makubaliano baina ya TANROADS na ZANROADS, mkataba wa mashirikiano, lakini pia na tukaona kwamba baada ya kusaini huo mkataba tuendelee kutekeleza yale ambayo tulikubaliana. Hivyo mwaka ya huu tarehe 12 Januari 2024, katika sherehe zetu za mapinduzi matukufu, usiku huo tukakaa na watendaji tukaanza kupanga mipango kwa ajili ya utekelezaji ya yale ambayo tulikubaliana kwenye ni makubaliano yetu tuliotia saini. Na katika kikao kile cha kwanza tuliamua mambo mengi hasa katika mashirikiano na jinsi ya kuweza kusaidiana baina ya bodi zetu mbili pamoja na wakala zetu mbili, yaani ya Zanzibar na Tanzania Bara. Leo hii tumekuja hapa kupitia mpango kazi ambayo watendaji wetu wamepanga, wametuwasilishia, na tumeona kwamba ni muhimu kwamba tuweze kuyatekeleza yale yote ambayo walowasilisha. Bado kuna maboresho tu kidogo ambayo yanatakiwa kufanywa. Kwa hiyo tumeweka muda tu kwamba si muda mrefu tutasaini hayo makubaliano hasa katika mpango kazi na kuweza kuyatekeleza kwa ufanisi. Lengo hasa kuu ni kwamba sehemu zote mbili, sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaani Zanzibar na Tanzania Bara, tuweze kushirikiana hasa katika kujenga miundombinu hizi muhimu sana ambayo ni muhimu sana kwa nchi, kwa maendeleo ya nchi. So wananchi wote tunaelewa na tunaona jinsi nchi sasa hivi inavyoendelea. Ukiangalia upande wetu wa Zanzibar na ukiangalia pia upande wetu wa Tanzania Bara, kuna maendeleo makubwa sana hasa katika miundombinu ya barabara, daraja, madaraja, ujenzi wa majengo na kadhalika. Kwa hiyo nachukua fursa hii pia na mimi kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa juhudi zao kubwa na hasa katika kuwa wabunifu na kuweza kuleta maendeleo makubwa hasa kwa wananchi kwa kipindi hichi kifupi. Sisi watekelezaji tuko tayari kuyatekeleza yale yote ambayo wao wametuongoza ili tuhakikishe kwamba tunatekeleza na tunapata ufanisi mkubwa sana. Asanteni sana.